Uhali gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na familia yake. Zari the Boss Lady ameweza kuandika ujumbe huu kwa ajili ya watoto wake wa kiume. Zarina ametumia wakati huu kuandika ujumbe huu kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana moja kati ya mtoto wake ni shoga, jambo ambalo limemshtua sana na kumpelekea aweze kuandika ujumbe huu kwa masikitiko sana. Huu ni wosia wa Zari kwa watoto wake wote wa kiume. Zarina alianza kwa kusema kwamba watoto wangu, mkipata girlfriend mniambie mama yenu, hata sitakasirika, nitafurahi sana hata kama hamjafikia umri wa kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu naogopa moyo wangu utapasuka endapo itatokea mmojawapo anadeti na mwanaume mwenzake. Nina wasiwasi muda wote kwa sababu naona jinsi wanawake wanavyoletewa wapenzi wa kiume na watoto wa kiume. Akaendelea kwa kusema kwamba naomba msiniangushe, naombea mpate wanawake wazuri kama mimi mama yenu, wachapakazi na wanaojielewa. Huo ulikuwa ni usia wa Zari the Boss Lady kwa watoto wake. Atasikitika sana endapo mtoto wake mmoja akaja akamtambulisha kwamba huyu ni mpenzi wake, alafu mpenzi huyo akawa ni wa jinsia moja. Lakini atafurahi sana endapo mtoto wake wa kiume akileta mwanamke kuja kumtambulisha. Ni jambo ambalo linamfurahisha sana. Ni maombi ya Zari the Boss Lady kwa watoto wake. Hakika dunia imekengeuka. Mambo kama haya yani watu wanachukulia kawaida sana. Yani yameshakuwa ya kawaida sana kwenye dunia hii ambayo tunaishi. Wazazi wetu wanakuwa na wasiwasi sana. Yani wanakuwa na wasiwasi mno. Kitendo ambacho na Zari the Boss Lady kama mzazi kinampa wasiwasi sana, na maombi yake ni juu ya watoto wake. Ndio maana ameweza kuandika usia huu. Je, wewe unazungumza nini kuhusiana na vijana wako, ndugu yako, kaka yako, jirani yako kuhusiana na wimbi hili la ushoga? Zari ameamua kutoa ya moyoni kuhusu watoto wake, lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na ujumbe huu ambao Zari the Boss Lady ameweza kuandika. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kuzaa raha sana na Mwenyezi Mungu asikie kilio chako. Jamani, kuzaa raha sana na Mwenyezi Mungu asikie kilio chako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mmoja ameshakuwa papai tayari? Oh, lakini huyu akaja akasema una uhakika na unachokizungumza wewe? Acha maneno ya shombo kwa watoto wa watu. Una uhakika huyo mtoto unayemzungumza kwamba ameshakuwa papai tayari? Una uhakika na kauli yako? Akamalizia kwa kusema kwamba acha maneno ya shombo kwa watoto wa wenzako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni jambo la heri mama kumwombea mwanae mazuri. Ni jambo la heri mama kumwombea mwanae mazuri. Hakika mama zetu au baba zetu wamekuwa wakituombea mazuri kila nyakati. Sifikiri kama kuna mzazi ambaye anamwombea mtoto wake mabaya au anamwombea mtoto wake awe shoga. Sifikiri kama kuna mzazi wa namna hiyo. Na kama yupo, basi mzazi huyo atakuwa amelaaniwa. Mzazi huyo atakuwa amelaaniwa. Nadhani mmesikia usia wa Zari the Boss Lady kwenda kwa watoto wake akidai ya kwamba atafurahi sana endapo atatambulishwa kwamba huyu ndo mkwe wako, huyu ndo mpenzi wake. Na huku mwisho mimi amenifurahisha akisema kwamba ninaombea sana, naombea mpate wanawake wazuri kama mimi mama yenu na wachapakazi wanaojielewa. Ye mwenyewe anajua kabisa mimi ni mrembo, hata wanangu natamani wawe na watoto kama ambavyo mimi nilivyo. Huo ulikuwa ni usia wa Zari the Boss Lady kwa watoto wake wote wa kiume.